Hello, mambo vipi mtazamaji wa Bongo5? Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI inatarajia kuanzisha matibabu ya kuzibua mishipa ya uume ikishirikiana na madaktari wa India. Matibabu ambayo yanaweza kuja kutatua tatizo zima la nguvu za kiume. Sasa leo nipo katika ofisi za Bongo5. Tunataka tusikie maoni na mitazamo mbalimbali ya watu kutoka hapa kuhusiana na maendeleo hayo ya taasisi hiyo ya Jakaya Kikwete. Nitaanza hapa na mchambuzi wa soka kutoka hapa Bongo5. Mambo vipi?
Fresh bwana, inakuwaje?
Safi. Taasisi ya Jakaya Kikwete inatarajia kuanzisha matibabu ya kuzibua mishipa ya uume Oktoba mwaka huu. Mtazamo wako ni upi hasa kuelekea jambo hilo?
Mtazamo wangu ni mzuri. Kwanza napenda ni ipongeze taasisi ya Jakaya kwa jambo zuri ambalo wameweza kufanya, kwa sababu ni kitu kizuri ambacho kitu unaenda kusaidia jamii. Kwa maana kusaidia jamii, manake hilo ni tatizo ambalo lipo katika jamii. Kwanza nataka ufahamu hilo neno la upungufu wa nguvu za kiume. Manake kama ni upungufu wa nguvu za kiume, manake wanaume wengi wanakuwa na hiyo shida. Manake ni ile hali ya kushindwa kuliendea lile tendo vizuri au kufanya au uume kushindwa kusimama vizuri. Na kwa tafiti ambazo nilikuwa nafuatilia, wataalamu wanasema kwamba katika kundi la wanaume watano kuna mwanaume mmoja ana upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo na upungufu wa nguvu za kiume kuna na sababu nyingi, lakini za kimaisha, msongo wa mawazo na vyakula, mfumo wetu sisi unavyojua kama wapambanaji, kazi watu wanafanya, labda wanaenda kupasua miamba, of course lazima iwaasili. Kwa kuanzisha hii taasisi ya Jakaya ni jambo zuri, maanake hata mtu akipata tatizo sasa hivi sasa ana uhakika wa kujua kwamba anaweza nikaenda kupata sehemu solution na wakasaidia. Lakini kama dada alivyosema pale, maanake inalinda hii heshima ya ndoa. Unajua ukiwa unashindwa labda kufanya hilo tendo vizuri kwa sababu ya kuwa na huo upungufu, maana of course yule mwanamke wako atashindwa kuenjoy, atashindwa kufurahi. Na miongoni mwa sisi familia unaweza ukatimiza vile vitu vyote muhimu, labda chakula, malazi na huduma nyingine zote, lakini kwa maana ile huduma sasa ya kimsingi kabisa, maanake hata katika vitabu vya dini imetajwa kitu kama hicho ambacho Mungu alisema tukazaliane, na maanake ili uwe na uwezo mzuri wa kuzalisha, maanake ni lazima uwe na nguvu za kiume. Kwa hiyo napenda kupongeza sana taasisi hii ya Jakaya. Ni jambo zuri na ni kitu kikubwa ambacho wameweza kufanya, kwa sababu wanatatua migogoro. Maanake tushasikia migogoro mingi, watu bwana, mimi mume wangu ananisishi labda au na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo zuri naweza kusema.
Naam, hayo yalikuwa ni maoni na mtazamo wa mchambuzi kutoka Bongo5, mchambuzi mahiri wa kabumbu. Bado naendelea na memba mwingine wa Bongo5. Bana, mambo vipi?
Mambo poa poa.
Nadhani utakuwa umesikia au utakuwa umefuatilia mitandao ya kijamii, kuna jambo kubwa ambalo limetokea kwamba taasisi ya Jakaya Kikwete ambayo inajihusisha na matibabu ya moyo imeamua kupiga hatua zaidi kwa kutarajia kuanza kutoa huduma ya matibabu ya kuzibua mishipa ya uume. Sasa wewe una mtazamo gani au una maoni gani au una lipi la kusema kuhusiana na hatua hiyo?
Kwanza naweza nijitambulishe, naitwa Yasin Ngitu, ni content producer lakini pia ni mhariri. Ni taarifa nzuri sana kutoka taasisi hiyo ya moyo ya Jakaya Kikwete chini ya Muhimbili pale, na ni mafanikio mazuri sana. Mimi napenda kuangalia jambo kwa upana zaidi, kiutendaji zaidi. Historia ya taasisi, lakini pia taasisi mama, nikizungumzia Muhimbili kwa ujumla, toka ianzishwe mwaka 1905 ikiwa na uwezo wa kuhudumia wagonjwa 10,100, lakini sasa hivi inahudumia wagonjwa 3,000 kwa siku. Ni improvement kubwa sana, na sasa hivi wako kwenye mbioni kujenga Muhimbili mpya kwa fedha taslimu ambazo ni zaidi ya bilioni 600. Itakuwa na Muhimbili mpya kabisa ambayo itakuwa na mapinduzi makubwa. Naongea haya kwa nini? Kwa sababu ya ilikuwa ni taasisi ambayo inafanya improvement siku hadi siku. Tukiangalia taasisi ya moyo toka imeanzishwa Mpaka sasa hivi ni taasisi moja, taasisi kubwa pale hospitali Muhimbili ambazo zinafanya vizuri sana, ikiachana pia na Moi pia wanafanya vizuri, wamekuja na vitu vingi sana vipya. Lakini tukizungumzia taasisi hii ya moyo, kuja na haya matibabu kwa ajili ya Watanzania ni jambo zuri. Tumeona matangazo mengi sana ya nguvu za kiume mitandaoni na yamekuwa ikiwa mislead watu taarifa kutokuwa na taarifa sahihi. Kwa hiyo wao wamekuja na jibu sahihi, lakini pia nikijikita kwao zaidi ni improvement nzuri sana kutoka kwa Dr. Kisenge, lakini pia hata Profesa Janabi ambaye ndo alikuwa mkurugenzi wa taasisi hii ya moyo ambaye sasa hivi ndo mkurugenzi wa Muhimbili. Wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kwa kuhakikisha hii taasisi inakwenda mbali zaidi. Mwaka 2021 tuliona walizindua ile mashine yao inaitwa Cath Lab ambayo ilikuwa na thamani, walinunua mashine inaitwa Cath Lab ambayo ni mtambo ambao unaweza kufanya uchunguzi lakini pia na kutibu moyo. Huu mtambo ni wa zaidi ya bilioni 4.6. Unaona ni investment kubwa. So tunavyofanya vitu investment kubwa kama hizi, lazima pia wanakuja na majibu ya changamoto nyingine ambazo zipo kwenye jamii. Tumeona kama changamoto hizi za afya ambazo zimekuwa zikikabili jamii, sasa hilo tatizo la nguvu za kiume. Wao kama hospitali si jambo ambalo labda useme kwamba wamehimizwa kwa wao wanatibu, lakini pia wanapokutana na changamoto mpya kwenye jamii wanakuja na solution, na wamekuja na solution hii ambayo inaweza kutatua na kurudisha faraja ama kurudisha umoja kwa familia nyingi ambazo zimekuwa zikivunjika kutokana na tatizo hili. Wakati mwingine labda tu ni uelewa, na baadhi watu wengine wakipata matibabu hata tu ile psychological advice wanaweza wakabadilika na kubadilisha mitazamo kuhusiana na tatizo hilo ambalo wengi wamekuwa wakichukulia kwa ukubwa tofauti na jinsi lilivyo. So kwa hiyo mimi nawapongeza sana Profesa Kisenge, Dr. Kisenge pamoja na madaktari wote wa Muhimbili kwa jitihada hizi kubwa ambazo wamekuwa wakizifanya siku hadi siku. Na ninaweza kusema pia ni juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na si tu kwa ajili tunamsifia, lakini pia sisi ni waandishi wa habari na tunatambua majukumu yetu, si tu kusifia, lakini kuna wakati tunakosoa pale ambapo tunaona mambo hayako sawa. Mmekuwa mkishuhudia hilo as Bongo5, mmekuwa mkishuhudia hizo, tukiandika taarifa ambazo kama kuna jambo tunahisi haliko sawa, tunaweza tuka raise awareness, tukakosoa. Kama mnavyojua sisi ni watchdog, lakini yanapotokea mambo mema kwa ajili ya nchi, wananchi wajue improvement ambazo zinafanyika, lazima pia tuyazungumze kimtazamo tofauti na kwa kuweka data zaidi. Tukiangalia tu taasisi ya moyo hii toka imeanzishwa hapo awali ilikuwa kumpeleka mgonjwa mmoja akatibiwe India matibabu ya moyo, labda mishipa yake imeziba au nini, zaidi ya milioni 100. Lakini sasa hivi Tanzania hapa Muhimbili inafanyika kwa bei au kwa pesa ambayo sio ndogo, sasa kusema ni ndogo, lakini ukiangalia uwiano milioni 20, watoto wanafanyiwa upasuaji pale. Lakini sasa ukiangalia kwa kitu kama hichi, huenda tusikizungumze kwa ukubwa huo, tukawa tunazungumza kwa udogo kwa sababu unacho. Unajua wakati mwingine binadamu tunaweza tukawa ni wapesi sana kusahau, yaani kusahau shida zetu ambazo tulikuwa nazo, tukatafuta shida vingine vidogo dogo tukawa tunavizungumzia, wakati hapo awali ilikuwa tu ndugu yako akiwa na tatizo la moyo tunaendekea ndo basi. Lakini sasa hivi mimi hata kama nikawa na tatizo la moyo sitakuwa na hiyo, kwa sababu najua kuna taasisi ya moyo ambayo inaweza kufanya jambo lolote, na ni kwa gharama ambayo milioni 20, hata ndugu wakichangana ukoo mzima, kuna namna inaweza mkapambana ikawezekana. Na kuna wagonjwa wengine unaona wanasamehewa kutokana na mifumo yao. Lakini pia tukilinganisha na ile milioni 100, ukishaambiwa bana matibabu yako ni milioni 100, wewe unapata picha gani kwanza? Yaani unaanza kupata picha, da, milioni 100 ndugu yangu, hii ni hatari. Lakini sasa hivi milioni 20, milioni ngapi, na ni kitu kizuri, na kuna bima ambazo zina cover kila kitu, na ni bima ya Tanzania. So ni improvement kubwa, tunawapongeze, tuwatie nguvu. Kama waandishi tuendelee kuwa ma watchdog, kuangalia nini wanafanya, na wanapokosea tutawakosoa pia, lakini wanapofanya vizuri tutangaze haya mema ambayo yanafanyika, kwa sababu sisi pia ni waandishi na tuna kazi yetu nyingine ni kutoa taarifa hizi njema, kuwapa taarifa watu kwamba hizi huduma zinapatikana Tanzania na ni kwa gharama hii, na ukipatikana na tatizo hili sio tu kwamba unakimbilia kwa mganga, unaweza, kuna vitu vingine vinatibika hapa nchini kama hivyo. Kwa hiyo ni kongole pia kwa taasisi ya moyo, Rais Samia, lakini pia na viongozi wote, madaktari wanaopambana usiku na mchana kuja na idea mpya kwa ajili ya kutatua changamoto ambazo zinaikabili jamii.
Okay, asante sana. Huyo alikuwa ni content producer na mhariri wa Bongo5 Media. Alikuwa na yake machache ambao umepata kuyasikia kuhusiana na improvement hiyo ya taasisi hiyo. Nakutana hapa na mwanadada. Mambo vipi?
Poa.
Nadhani utakuwa umesikia au na kutazama au na kufuatilia swala zima la taasisi ya Jakaya Kikwete ambayo inahusiana na matibabu ya moyo. Leo hii inatarajia kupiga hatua Oktoba mwaka huu kwa kuanza kutoa matibabu ya kuzibua mishipa ya uume. Wewe mtazamo wako ni upi hasa kuelekea maendeleo hayo na mabadiliko hayo?
Kwanza tungeipongeza taasisi husika. Pili, hii ni kama ahueni kwa Watanzania kwa sababu huduma kama hizo zilikuwa zinapatikana kwa gharama, lakini pia kwa sasa tutaweza kupata hapa hapa Tanzania. Na kwa kijamii, kwa kifamilia, swala la nguvu za kiume limekuwa ni tatizo. Kwa hiyo hii itaenda kurejesha heshima ya ndoa. Na kingine tunapaswa kujua kwamba afya ndio mtaji wa nguvu kazi wa taifa. Kwa hivyo taasisi hii itaweza kusaidia wanajamii wa Tanzania wanaopata hiyo shida na wataenda kupata tiba kwa usahihi na kwa uhakika. Kwa hivyo tunapenda kuipongeza serikali na taasisi husika.
Na hayo yalikuwa ni maoni ya mwanadada. Nakuja hapo kwa mchambuzi machachari wa Bongo5 Media, ni mchambuzi wa Kabumbu. Mambo vipi?
Bwana safi, uko poa?
Niko poa kabisa. Bwana, nadhani utakuwa umesikia au nakufuatilia swala zima la taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Bwana, inatarajia kuanzisha matibabu ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu ya kuzibua mishipa ya uume kwa ajili ya kutibu tatizo au ugonjwa mzima wa nguvu za kiume. Wewe una maoni gani au una mtazamo gani kuhusiana na swala hilo?
Kwanza mimi binafsi ninaona kama ni habari njema sana kwa Watanzania, lakini ni habari njema zaidi kwa wale wote ambao wameathirika na tatizo hilo, kwa maana wanahitaji hizo huduma. Kwa miaka mingi zimekuwa ni changamoto pengine kwao, hasa kwa ajili ya kuzipata huduma hizo, wakilazimika kwenda nje ya nchi. Lakini hapa kati kumetokea ombwe la watu wengi wakijifanya ni wataalamu kupitia mitandao ya kijamii, wakinadi kwamba wanatoa huduma za namna hiyo, kwa maana ya huduma za afya, hasa katika masuala ya nguvu za kiume, na wamekuwa wakitapeli watu, lakini pia na wengine pengine wakiathirika kisaikolojia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa taasisi kubwa kama Jakaya kuja na huduma hiyo, nadhani itasaidia zaidi Watanzania, lakini pia itawafanya kuwa na watu watakuwa na awareness kubwa, kwa sababu unapoenda hospitali baada ya kujua kwamba tayari wameshaanza kutoa huduma hiyo, direct huwezi kupewa huduma, lazima kwanza utafanyiwa vipimo ili kuonekana kwamba hilo tatizo unalo ama hauna. Na ukishafanyiwa vipimo, it means kwamba utaweza kufahamu sasa kwamba mimi hilo tatizo nalo, lakini pia utafahamu kwamba hilo tatizo sina kama hauna. Ni tofauti na hivi sasa ambavyo tunaona kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wakieleza kwamba tunatoa huduma za namna hii, tunatoa huduma za namna hii, na watu ambao wanahisi wana matatizo ya namna hiyo wamekuwa wakienda katika mitandao wakiwafuatilia hao watu na kuweza kwa namna moja ama nyingine, aidha wengine kutapeliwa ama wengine kupata dawa ambazo haziwasaidii. Na ni kwa nini haziwasaidii? Kwa sababu wanaotoa huduma hizo walio wengi sio watu ambao wana taaluma hiyo, sio professional katika taaluma hiyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine itasaidia sana Watanzania, lakini hasa itasaidia sisi vijana ambao ndo tumekuwa na kasumba ya kuzungumzia masuala ya nguvu za kiume kila kukicha. Tunazungumzia nguvu za kiume. Binafsi nakuwa najiuliza kwamba unawezaje kujijua wewe kwamba una nguvu za kiume ama huna? Ni swali gumu sana kwa upande wangu na sijawahi kupata majibu ambayo yakanitosheleza. Kila nitakayeweza kumuuliza anaweza akanijibu, lakini huwa sitosheki na majibu ambayo nayapata. Kwa sababu mwingine atakwambia nguvu za kiume ili ujijue unazo ama huna, kuna hii hii na hii itatokea hivi. Ukiona hivi haitokei basi wewe ujue una tatizo hilo. Mwingine atakwambia Kuna ABCD, ukifanya hivi ukiona hauwezi basi wewe una matatizo ya nguvu. Mwingine sijui ukikimbia ukiona umeanza mbio tu dakika 0 tu umeanza mbio hata dakika 3 hujafika tayari uko hoi, na kati hivi na hivi na hivi unaona nguvu. Kwa hiyo unakuta wengi wanatoa sababu tofauti tofauti, lakini kumbuka jambo la namna hiyo ambalo linaweza kukuonyesha una nguvu ama una lenyewe lina base zaidi katika maisha yetu ya kawaida, kwa maana saikolojia zetu, unavyotoka nyumbani, unavyoenda kazini, umekutana na nani kazini, umeshindaje siku hiyo, lakini pia kula kwetu tunakula nini, umeona, kwa sababu kula ni sehemu ya kitu muhimu sana katika afya ya mwanadamu, na pia inaonyesha kwa kiasi gani unaweza ukamaintain lile jambo unapokuwa katika uwanja wa mpira, kwa sababu mtu mzima mwenzangu utakuwa unanielewa. Unapokuwa katika uwanja wa mpira unaweza kuona ni kwa kiasi gani unaweza kumanage mchezo wa mpira miguu, na ukishindwa kumanage vizuri, hii pia inaonyesha wakati mwingine sio kwa sababu huna nguvu za kiume, kwa sababu mwingine umechoka, kwa sababu nyingine masuala ya saikolojia, kwa sababu nyingine mambo mengi, tuna madeni, si ndio? Tunakula vizuri, wakati mwingine hatuli vizuri, wakati mwingine umegombana na mtu, wakati mwingine. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinachangia kwa kiasi fulani ushindwe kufanya vizuri unapokuwa uwanjani. Lakini unapopata stress alafu mtu anakuambia kwamba umeshindwa kukimbia umbali mrefu, umeshindwa kupata goli la mbali, shuti lako lilikuwa hivi na hivi, inaashiria una tatizo la jambo fulani. Kumbe wakati mwingine sio kweli. Kwa hiyo ujio wa taasisi ya namna hii inasaidia kujua wewe hilo tatizo unalo ama huna, kwa sababu ukifika kabla ya kuhudumiwa, kwa maana kupata matibabu, watakupima, watakapokupima watagundua wewe una tatizo hilo ama hauna tatizo hilo. Kwa hiyo ujio wa taasisi kama hii itasaidia vijana wengi sana ambao hivi sasa wengine wamekuwa wakizani kwamba wana tatizo hilo, lakini kumbe hawana tatizo hilo. Ni masuala tu ya saikolojia, masuala tu ya utafutaji wa fedha, masuala tu ya ulaji wetu, maisha yetu, lifestyle yetu. Hivi vyote vinachangia kuhisi una tatizo kumbe huna.
Okay, asante sana. Na huyo alikuwa ni mchambuzi wa masuala ya soka, anatokea Bongo5. Bongo5. Tumalizie na editor wa Bongo5 ambaye ndo anahusika na masuala yote ya kuweka vitu sawa, mitambo sawa. Bana, mambo vipi?
Mara safi, uko poa?
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Bana, nadhani utakuwa umesikia taasisi ya Jakaya Kikwete inatarajia ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu kuanzisha matibabu ya kuzibua mishipa ya uume wakishirikiana na madaktari kutoka India. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na jambo hili?
Kwanza ni jambo zuri na tunapaswa kujivunia Watanzania kwa sababu ni kama taasisi kama hiyo mpaka inaona tatizo na kuleta taarifa hiyo, ni kwamba imeshafanya uchunguzi, kwa sababu ni watu ambao wanahusika na afya. Kwa hiyo inajua kabisa tatizo hili lina ukubwa kiasi gani na lina athari kiasi gani. Sisi kama Watanzania ni hatua nyingine kubwa tumepiga, kwa hiyo tunafaa kujivunia na kuonyesha ushirikiano. Na ushirikiano pekee ni kwenda hospitali na kuweza kupata matibabu. Tusiogope. Tuende hospitali, tujue tatizo nini, tuweze kutibiwa. Tunaona mitandaoni mambo yanavyokuwa yana ukubwa wa kiasi gani. Sina takwimu sahihi ya kuonyesha kuwa tatizo hilo ni kubwa kwa namna gani, lakini kwa taarifa pekee ya taasisi hiyo inaonyesha namna gani tatizo linaweza kuwa kubwa. Kwa hiyo nawasihi tu Watanzania tujitokeze na tuweze kupata matibabu ili kuweza kuweka afya zetu sawa.
Na hayo yalikuwa ni maoni ya editor kutokea hapa Bongo5. Lakini hata wewe mtazamaji unaweza ukaweka comment yako hapo au maoni yako kuhusiana na swala hili au maendeleo hayo ya taasisi hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa inaunga mkono sera nzima ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala zima la uwekezaji katika rasilimali watu katika maendeleo ya uchumi. La kwangu jina lilikuwa ni Kashmiri El Chapo.